Na mbali na hayo ni kwamba wakulima kutoka maeneo mbalimbali kaunti ya Kisii wameelezea kutamaushwa kwao na uhalisia wa mambo katika maghala ya halmashauri ya nafaka na mazao NCPB katika kaunti hiyo. Wakizungumza mjini Kisii, wakulima hao wanasema kwamba licha ya kusafiri kutoka maeneo mbalimbali kutafuta mbolea, msongamano umekuwa ukishuhudiwa kwa wiki kadhaa, wengine wakielezea mahangaiko yanayotokana na mtandao unaotumika wakisema unajikokota. Aidha, pia kulikuwa na madai kuitishwa hongo ili kushughulikiwa. Licha ya madai hayo, juhudi za kuzungumza na wakuu wa kituo hicho kutafuta maelezo zaidi ziligonga mwamba.
Changamoto ambayo nimeona hapa ni kwamba kwanza nashukuru serikali kwa kutoa hii mbolea, ijapokuwa sasa kufikia hapa kwa cereal board kuna changamoto, mambo ya queuing tangu asubuhi, unakuja hapa mara mbili ama tatu kulingana mahali unatoka kufika hapa. Afadhali serikali ingefanya mpango watupe hata paybill number kwa simu kutumika na ile code ulipe pesa, ukikuja hapa unakuja hapa tu kuchukua mbolea.
Kuna watu wanachukua hongo hapa, wanataka pesa yao ndio watupatie mbolea. Mbolea ni 2500 shillings, lakini wanataka 3000 shillings ndio tupatie mbolea. So mimi kitu nasema ni tupatiwe mbolea na tupatiwe masaa ya kuchukua mbolea.
Tunaomba tu serikali itusaidie mambo ya network. Network ndio mbaya. Hiyo ndio challenge iko hapa kwa hii mambo ya kupeana mbolea hapa.
Naam, kwingine kwa wahudumu wa afya katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ambao wanahudumu chini ya